Wakuu wa nchi za Afrika Mashariki wamewasili Tanzania kwa ajili ya mkutano wa kujadili amani DRC Congo. Mkutano huo unafanyika huku vikundi vya waasi chini ya M23 umekamata miji ya Goma, Kivu Kaskazini, Kivu Kusini, wakiendelea na Bukavu. TFF nao wametoa taarifa yao. Tunafahamu pia kuna wachezaji wenye uraia wa KI-CONGO wakicheza katika ligi yetu ya NBC, lakini pia kuna mashirikiano kati ya vilabu vyetu na vilabu vilivyopo DRC Congo kama TP Mazembe kwa Yanga. TFF wametoa taarifa hii kwa umma. Shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA limesimamisha wanachama wa shirikisho la mpira wa miguu Jamhuri ya Kongo FECOFOOT mpaka hapo litapotangazwa vingine. Kwa mujibu wa barua ya FIFA kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, uamuzi huo wa kuisimamisha FECOFOOT umefanyika kwa kuzingatia ibara ya 16 ya katiba ya FIFA. Uamuzi huo umefanywa tarehe 6 Februari mwaka huu na kuanza hapo FECOFOOT imepoteza haki zote za wanachama kama zilivyobainishwa katika ibara ya 13 katika katiba ya FIFA. Hivyo FECOFOOT pamoja na vilabu zake hazitashiriki katika mashindano yoyote ya kimataifa mpaka hapo adhabu hiyo itapoondolewa. Uamuzi huo unamaanisha kuwa FECOFOOT, wanachama wake na maofisa wake hawatanufaika na programu za maendeleo, kozi au mafunzo kutoka FIFA au shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF katika kipindi hiki ambapo wanatumikia adhabu hiyo. Pia wanachama wa FIFA pamoja na wanachama wao wanakumbushwa kutokuwa na uhusiano wote wa kimichezo na FECOFOOT au wanachama wake katika kipindi hiki ambacho FECOFOOT imewasimamisha. Taarifa hii imetolewa hii leo. Je, nini kitatokea? Ni swala la muda na kusubiri kuona.